Kuna mwadhiri mmoja ambaye kwa kutumia nafasi yake, sababu alikuwa kwenye position ambayo anashughulikia kwenye mitihani moja kwa moja. Kwa hiyo aliweza kuongea na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamefeli mitihani yao, akawaambia ili tuweze kupandisha, tuweze kuwatoa, ilikuwa wafanye supplementary, lakini aliwasaidia kwa kuwapa marks ambazo zinafanya waonekane wamefaulu, lakini hawakuwa wamefaulu. Kwa alikuwa amechukua, ndio
Na labda alikuwa amefanya hivyo kwa maana aliomba fedha.
aliomba fedha, ndio.
Unaweza kutaja ni chuo gani bila kutaja jina la mhusika?
Hiki ni chuo cha St. Mark's. St. Mark's. St. Mark's.
Na idadi ya fedha, kiongozi?
Idadi ya fedha, yani jumla yake, sababu alikuwa anachukua nani, kwa zile ambazo tulizibaini ambazo zilikuwa na ushahidi kabisa, ilikuwa ni zaidi ya shilingi 600,000, kwa zaidi ya shilingi 600,000 kwa zile ambazo tulizibaini, sababu zipo zingine ambazo hata mkipeleka mahakamani sawa zinaonekana zipo, lakini kama hamna ushahidi inakuwa ni ngumu, lakini ilikuwa ni zaidi ya hizo, ilikuwa pesa nyingi kidogo. Lakini kwa zile ambazo sisi tunaona kwamba tunaweza kuthibitisha tuhuma kwa hiki ambacho tulikuwa nazo, ilikuwa ni kama shilingi zaidi ya 600,000 na kitu.
Na labda kama hutojali mfumo ambao ulitumia kupata labda wanafunzi ndio walikuja kutoa taarifa za TAKUKURU kama mnavyosema,
Samahani, rudia.
na yani kwamba umesema kwamba mlivyobainisha hii ni kwamba wanafunzi ambao walikuwa wanaomba zile fedha labda ndio walikuja kutoa taarifa.
Ndio. Ni wanafunzi. Unajua unapokuwa kwenye kundi kuna baadhi ya watu ambao hawakubaliani na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuja kutoa taarifa na wengine waliona kitendo hicho ni sawa tu. Lakini kuna baadhi yao ambao walikuja kutoa taarifa na ndio iliyopelekea sisi tukafanya uchunguzi na hatimaye kumfikisha mahakamani mtu huyo. Ndio.